Yohana 19:30. When Jesus received the sour wine, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up his spirit. Yesu alipowekwa juu ya msalaba, neno la Mungu linasema kwamba Yesu aliangikwa msalabani na waizi watatu, mmoja mkono wa kulia na mmoja mkono wa kushoto, na Yesu Kristo akawa katikati. Huyu mmoja akamwambia Yesu, "Si wewe unaokoa na wengine, si tusaidie na sisi?" Huyu mjingi mwingine akamwambia, "We mjinga nini? Sisi tuko hapa kwa ajili tunastahili, lakini huyu mwana wa Mungu amehukumiwa bila makosa yoyote." Akamwambia Yesu, "Bwana wangu, unikumbuke leo kule paradiso." Yesu akasema, "Utakuwa pamoja na mimi leo kule paradiso, roho yako itakuwa pamoja nami kule paradiso." Maskari wakaja wakamwangalia mwizi wa kwanza wakampata. Kabla hatujafika hapo, neno la Mungu linasema saa ilipotimia, giza likashuka katika ama giza, dunia nzima ikawa giza. Neno la Bwana linasema Yesu akachukua roho yake akaipeana mikononi mwa Mungu. Hakuna mtu alimuua Yesu Kristo. Nataka hilo likuingie kabisa. Neno la Mungu linasema katika Yohana 19.